Neno la Mungu katika waraka wa Waebrania. Waebrania tutasoma sura ya 10 mstari wa 11 hadi 14. Tusome katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkononi wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele wanaotakaswa. Amen. Amen.
Amina.
Tunataka tuzungumuze juu ya kifo cha Yesu, kifo na kufufuka kwa Yesu. Kuna vitu tatu ambavyo vinafanya dini ya Ukristo ikuwe tofauti na dini zingine. Vitu vingine ambavyo tunavifanya hata wanaoabudu miti wanaifanya nao, lakini kuna vitu tatu, haleluya, ambavyo vinafanya Ukristo ikuwe spesheli ama maalum.
Amina.
Kitu cha kwanza ni kifo cha Yesu. Haleluya.
Amen.
Cha pili ni kuzikwa. Cha tatu ni kufufuka. Haleluya.
Amen.
Kama ni maombi, hata wanaoabudu miungu nao wanaomba. Kama ni sadaka, waganga wa kienyeji nao wanatolewa nini? Sadaka. Yale mengine tunayoyafanya, tunayafanya kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Madini yote ya ulimwengu ni maelfu na maelfu, lakini kuna jambo moja ambalo linawakutanisha wote, ni ya kwamba hawana Mwokozi ila wenyewe wanajiokoa. Amen.
Amen.
Tunasikilizana?
Amen.
Madini yote mtu anajiokoa, anaokolewa kwa kazi zake ama kwa fikra zake, ama anaokolewa kwa mwenendo wake, anaokolewa na wababu na ama na itikadi za dini na desturi za dini. Lakini Ukristo tunaye Mwokozi. Haleluya.
Amen.
Tunaye Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi hawaelewe kifo cha Yesu ni nini. Amen.
Amen.
Kuna watu wanadhani wakisikia Yesu amekufa, wanadhani Yesu amekufa kwa sababu Alikuwa hana nguvu. Wengine wanadhani Yesu alikufa kama vile wanavyo wengine kufa. Amen.
Amen.
Lakini Yesu Kristo hakufa kama vile wengine wanavyokufa. Tuko pamoja?
Amen.
Mtu akifa duniani, wengine wanasema ilikuwa nini? Mapenzi ya, na huku wanasema hivyo.
Amina.
Mnasema mtu akikufa ni mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Mmeisoma wapi?
Kauli tu.
Eh?
Lugha fulani ambayo imezoeleka tu, ila hatujapata andiko.
Hata kuna wengine wanasema ya kwamba Yesu ametuzidi nini? Mungu ametuzidi nguvu. Kana kwamba walikuwa wanapigania Mungu mtu fulani. Na alafu pia wengine wanasema Mungu kampenda kuliko sisi, sasa ametwaa. Si vile watu wanasema?
Amina.
Lakini niwaelezee vizuri vizuri. Kifo cha watu wote sio mapenzi ya Mungu. Mjue ya kwamba kifo kilikuja kwa sababu ya ajali, sio mpango wa Mungu. Hakuna wakati Mungu alipanga huyu atakufa, huyu atakufa, atakufa. Kwa nini? Maandiko yanaeleza hivi: mshahara wa dhambi ni nini? Pasipo dhambi hakuna nini? Ukisema kifo cha mtu ama mtu anakufa kwa sababu ni mapenzi ya Mungu, kwa hiyo Mungu amepanga huyu afanye dhambi ila akufe, na Mungu hawezi akafanya hivyo. Kwa hiyo kifo cha kila mtu ni matokeo ya nini?
Ya dhambi.
Wote wamefanya nini? Dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Kila mwanadamu yoyote yuko chini ya kifo kwa sababu ya dhambi. Isipokuwa dhambi hakungekuwa nini? Kifo. Kifo kimoja tu ndicho kifo cha mapenzi ya Mungu, ni kifo cha Yesu. Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kifo cha Yesu ni kifo cha mapenzi ya Mungu. Kabla ya misingi ya ulimwengu, kabla ulimwengu haujaumbwa, kabla ya Tanzania, kabla ya kitu kingine, Biblia inasema Yesu amekufa. Amen.
Amen.
Mbona mnashangaa? Ndivyo maandiko inasema. Mnatafakari? Endelea kutafakari. Yaani Mungu amepanga kifo cha Yesu kabla ya sisi tuwepo. Alipanga kifo, Mungu alipanga kifo cha Yesu kabla hatujafanya dhambi. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Isingekuwa mapenzi ya Mungu, Yesu hangekufa. Nani angemuweza? Eh? Haingekuwa mapenzi ya Mungu, Yesu hangekufa. Alikufa kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Mungu ndiye ameandaa kabla ya misingi ya ulimwengu, na Mungu ndiye amemtuma. Yaani Mungu mwenyewe amekuja duniani kwa hiari yake, na lengo imemleta ni kwa ajili ya kufa. Amen.
Amina.
Yesu amefanya kazi nyingi duniani, lakini kazi ya muhimu aliyoifanya ni ya kuondoa nini? Dhambi. Na hiyo kazi ndiyo imemleta.
Na angeondoa dhambi bila kifo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na alafu Biblia inasema nini? Yesu amesema siku moja akasema mwana wa mtu inabidi asalitiwe na akufe msalabani. Petro akasema hiyo haiwezekani, kwa sababu hapendi afanye nini? Yesu alimwambia nini? Yesu alimwambia nini kanisa? Toka nyuma yangu nani?
Shetani.
Yaani mtu ambaye hangetaka Yesu akufe tu ni nani?
Shetani.
Ni shetani. Kwa sababu kifo ilikuwa ni mpango wa nani? Haleluya.
Amen.
Toka nyuma yangu shetani, kwa sababu yale unayasema siyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu inabidi ninywe hii kikombe, kwa sababu kupitia kifo cha Yesu ulimwengu utakombolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Alafu sisi tunasherehekea tu Pasaka. Watu wengi wanajua Pasaka ni kula na kunywa, ni siku kuu, lakini Biblia inasema Pasaka ni Yesu. Hebu ambia ndugu yako Pasaka ni Yesu.
Pasaka ni Yesu.
Mwambie Pasaka si ugali, sio nyama, sio Fanta, ni Yesu aliyekufa.
Pasaka sio ugali, sio nyama, sio Fanta. Ni Yesu aliyekufa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vitu vyote ambavyo vinaitwa zabihu na sikukuu za Agano la Kale vilikuwa kivuli cha kifo cha nani?
Cha Yesu.
Kwa hiyo, kwa sababu kifo cha Yesu ilikuwa ni makusudi ya Mungu, Mungu ameipanga tangu awali, akaifundisha kupitia zabihu, akaifundisha kupitia Pasaka, sikukuu za Pasaka. Lakini wakati Yesu alikufa, hizo sikukuu za Pasaka, zabihu zote, soko imeisha. Kunakuja nani? Yesu. Haleluya.
Amen.
Pasaka ni nani?
Yes.
Sio nini? Sio Fanta. Bwana asifiwe.
Amen.
Kifo cha mapenzi ya Mungu ni kimoja, ni kifo cha Yesu. Haleluya.
Amen.
Wangapi wangelitamani Yesu akufe? Kama hamupo na nyinyi mko kwa upande wa nani? Wa Petro. Wangapi wangekubali waseme, oh, Yesu kufa kwa ajili ya kutuokoa? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Yesu asingekufa, hakuna Ukristo, hakuna kanisa, hakuna mbingu, hakuna wokovu, hakuna Roho Mtakatifu. Hata na mimi singekuwa hapa. Haleluya. Wengine wadhani Yesu alikufa, kumbe aliua. Yesu hakukufa. Biblia inasema wakati alikuwa anakufa, aliua uadui kati ya sisi na Mungu. Si Biblia inasema hivyo? Ama hamjasoma? Biblia inasema wakati Yesu alikuwa msalabani, kupitia msalaba wake, inaandikwa katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 15 ya kwamba ameua uadui. Yesu hakuuawa, ameua uadui. Tujue kwamba kifo cha Yesu ilikuwa ni mkuki ya kumuua shetani. Kupitia kifo chake amemfanya shetani kuwa zero. Yaani Yesu aliua shetani na kifo chake. Amen.
Amen.
Kifo cha Yesu ni kitu kizuri sana. Watu wengine hawajui hiyo. Ukisoma Waebrania sura ya 2:14, Biblia inasema Yesu amefanana na sisi kwa kila jambo, ili kupitia kifo chake amfanye shetani kuwa bure. Sema amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kifo cha Yesu sio kifo cha kulia, ni kifo cha furaha, kwa sababu kupitia kifo chake amefanya ibilisi kuwa nani?
Zero. Amen.
Amen.
Sisi tunadhani ya kwamba pale msalabani Yesu ametundikwa na misumari, lakini Biblia inasema ya kwamba kupitia Yesu Kristo msalabani amefanya nini? Ametundika nini? Barua ya mashitaki. Biblia inasema hivi.
Ndiyo.
Kumbe Yesu naye, watu wengine walikuwa wanadhani yuko msalabani anatundikwa misumari, anashindwa kutoka pale. Kumbe yeye yuko anafanya nini? Anatundika nini? Ni kutundika ni Kiswahili.
Amen.
Anatundika nini? Barua ya mashitaki, na ikabaki pale. Na sasa leo hakuna mashitaki.
Sema amen.
Haleluya.
Amen.
Mashitaki kwisha. Barua ya mashitaki akaitundika pale. Kwa sasa, haleluya, hakuna mashitaki tena, kwa sababu tulishitakiwa nini?
Amen.
Tulishitakiwa ya kwamba tumeziua sheria za nani? Za Mungu. Na wale walioua sheria wanastahili kufanya nini? Kufa. Na alafu kifo kimetolewa. Na kifo ni cha nani? Ni cha Yesu. Hatudaiwi tena kifo. Wale walio ndani ya nani? Ya Yesu. Hakuna kudaiwa nini? Kifo. Kwa sababu sheria imelipwa nini? Kifo. Na hiyo kifo ni ya nani? Ni ya Yesu Kristo. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kitu ninataka niwaambie leo, nataka niwaambie ya kwamba kifo tunachokufa na wale waliokufa wenzetu ilikuwa ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Lakini kifo cha Yesu ni kifo cha makusudi ya Mungu. Jambo la kwanza, Mungu amekiandaa kabla ya misingi ya ulimwengu. Ukisoma katika Ufunuo nadhani 13:8 inasema ya kwamba wale ambao hawatakuwa ni wale ambao hawajaandikwa katika kitabu cha mwana kondoo wa Mungu aliyekufa kabla ya dunia kuwepo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna cha ajali kwa Mungu. Mungu alijua ya kwamba watu wote watakosea kabla katika umilele wa kale, akajiandaa ya kwamba nitavaa mwili na nitakuja duniani kwa ajili ya kuokoa watu. Yaani kwa Mungu vile kupanga ni kama tayari ametimiza. Ijapokuwa Yesu amekufa katika mwaka wa 33 ama na 30, lakini ni kama alikuja kutimiza yale Mungu aliyoyafanya tangu awali. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Kifo cha Yesu kilikuwa ni kifo cha mapenzi ya Mungu. Ijapokuwa wale walikuwa wanadhani tunamuua, tunamumaliza, hata kuwepo tena, hawakujua ya kwamba Yesu huyu anamsogeza mpaka wapi? Kwa lengo
lake.
Hata na maisha ni vile. Kuna wakati unafikia mtu anasema hacha huyu ni muondoe, anakupiga teke, kumbe anakufikisha kwa nini? Kwa lengo yako. Hawakujua Yesu wanamfikisha kwa lengo ambaye imemuleta. Yuda alizani anasaliti, yeye anatafuta pesa. Alafu Warumi wanasema huyu mfalme anajiita mfalme, tuone nguvu zake, tunamaliza yeye. Na Wayuda wanasema huyu anatuletea dini mpya, tunamaliza yeye. Wakaua. Kwa kuua yeye anaokoa nini? Ulimwengu mzima. Hata na Kayafa akasema inabidi mtu mmoja atolewe kwa watu wengine, akatoa unabii. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ingekuwa sio mapenzi ya Mungu, Aliambia Petro, Petro, unakata riziki, unadhani mimi nimeshinda? Ningeita mbinguni wangetuma majeshi wa mbinguni wangekuja hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sijashindwa. Haleluya.
Amen.
Sijashindwa. Hautaki ninywee kwa kikombe. Ni kama Petro hakukuwa, kwa sababu sisi hatuelewi namna ya kuokoa, jinsi Mungu anavyookoa. Tunadhani Mungu anaokoa kwa matendo, lakini Mungu anaokoa kwa kifo na anaokoa kwa damu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia mimi sijashindwa. Wangetuma kama legioni ngapi hapa wa malaika ambao wanajua kufanya kazi, hawa Warumi hawangetoweka. Yaani Yesu alikufa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Kifo ni cha Yesu ni cha mapenzi, lakini kifo chako ni cha ajali. Mungu hakukusudia tukufe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata na Pilato alimwambia Yesu, mbona hunijibu? Haujua ninaweza kuua sasa hivi, ninaweza hata na kuachia. Yesu akamwambia hauna hiyo uwezo, isipokuwa tu niko ninaheshimu yale makusudi ya Baba. Hauna uwezo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kifo cha Yesu ni jambo la muhimu katika Ukristo. Ukiondoa kifo cha Yesu katika Ukristo, hakuna Ukristo tena. Hakuna kuokolewa, hakuna wokovu. Mapenzi ya Mungu ni ili Yesu akufe msalabani, na kupitia hiyo kifo ya msalaba watu wote waokolewe.
Amen.
Hiyo ndiyo Pasaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Walikuja kumtafuta, akawaambia mnatafuta nani? Yesu wa Nazareti. Ati ni mimi. Wakaanguka. Wale wangemuweza kweli? Wangemuweza? Yesu amesema mimi mwenyewe nina uwezo wa kukamata uhai wangu na umwanga chini kisha najirudishia. Alikufa kwa hiari yake kwa ajili ya kukuokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana nyimbo zetu zote na pambio zote zetu ni kwa ajili ya kusifu Yesu kwa sababu alikufa msalabani. Ningeomba waimbaji na watunga nyimbo wote nyimbo zao zizunguruke kwa kifo cha Yesu, kwa sababu ni kifo kizuri sana. Amen.
Amen.
Kifo kinachookoa, kifo kinachomshinda shetani. Wengine walizani kubambwa msalabani Yesu anaisha. Kumbe pale msalabani alisema wakati nitainuliwa, shetani atakuwa amenyang'anywa mamlaka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kifo cha Yesu ni ushindi kwa dhambi, ni ushindi kwa mapepo, ni ushindi kwa shetani. Kifo cha Yesu ni kizuri sana. Amen.
Amina.
Ndiyo jiwe la pembeni la Ukristo. Kama Yesu asingekufa, kama Yesu asingekuja duniani, kama Yesu asingemwanga damu, kama Yesu asingeshuka chini ili akufe msalabani, tungekuwa wapi leo? Tungekuwa kama watu wengine wote. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tungekuwa kama wengine wote. Yaani tofauti ya kanisa hili, yaani utofauti wako wewe Mkristo na mtu mwingine ambaye anaabudu miungu ni kifo cha Yesu. Ndicho kimemleta ili akufe msalabani. Nimekuja Kutafuta na kuokoa kilichopotea. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wengi hawajue hilo, wanadhani tu Yesu amekufa kwa kushindwa, Yesu amekufa, Yesu.